Eugene Wamalwa katika constituency yangu. Karibu sana, nafurahia kabisa. And Eugene, vile nilisema hapo awali, tulifanya na yeye kazi, yeye na mimi tukiwa katika bunge la 10, na ninamjua kabisa, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, na leo amefanya historia kufika mpaka kwangu nyumbani. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Hapa Ijara vile umeona ni constituency ambayo ina cover 11,400 square kilometers. It is in Garissa County is the second biggest. Fafi is the biggest, Ijara is that follows. So tuko na shida yetu ya ukame ni nyingi sana. Hapa ni headquarter yangu, lakini mimi nilikuwa hapa only yesterday that I was not here. Saturday I was here. Sunday I was, Friday I was here. Na nikikwambia ile tabu iko katika village zingine, I'm doing water tankering kutoka mfuko yangu kwa sababu hatuna pesa katika CDF na national government bado hatukupata pesa. So karibu sana. Mimi sichukui mingi, nilikuwa na wasalamia ni wakaribu.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa, nimesema asante sana kutembelea Fafi, Ijara, Lagdera, na nilikuwa nimesema tulikuwa na wewe na DP Mandera na tukaongea juu ya Fafi, Masalani, Lagdera na Garissa County, na ulisema ulitupatia ahadi ya kuwa utakuja na utatuletea chakula, na ile ahadi ulichukua tukiwa Mandera leo umetimiza. Wananchi wa Masalani ama Ijara constituency tunakaribisha wewe hapa, ni kwako nyumbani. Wewe ni mukhwas, hapana ogopa, uko nyumbani kabisa, si ndivyo? Waziri zako nyumbani soli samoyo mamanta somotodo wewe umasai zoma bas. Hata nimesema wewe ni kijana yetu, wewe na Safia ni familia moja, kwa hivyo usiogope, uko nyumbani kabisa. Na tunasema asante sana. Safia aliandika barua mingi mambo ya chakula, mimi nikafanya pia hivyo, na wewe ukasema lazima nitakuja na nitaona Safia, nitaona Fafi na utatusaidia, na sisi tunashukuru sana kama kijana wetu. Na watu walikuwa wanasema Eugene afanye kazi, kuna wengine wasema kuna watu walikufa kwa ajili ya ukame. Fafi hakuna mtu amekufa, Ijara hakuna mtu amekufa. Kama unataka kuharibu jina ya Eugene Wamalwa, fanya mahali ingine, hapana kwetu. Sisi hatuna shida na Eugene Wamalwa, ametusaidia na tuko na yeye bega kwa bega, na ni kijana yetu, tuko imani na yeye, na amekuja Masalani, anaweza kuja kesho, kesho kutwa, anaweza lala akitaka, na anajua hapa hakuna shida, anashukuru, tuko sawa sawa kabisa. Kwa hivyo bana Eugene, ile kazi nzuri unafanya tunashukuru sana, na vile Darita amesema, nilikuwa nimesema wa Kisomali jana, tulikuwa tunasifu yeye tukiwa Mandera, tukiwa Wajir, kina mama Wajir walisema huyu mama alitushinda upande wa ufugaji wote, ama any county ya ufugaji, yeye ndiye alishinda wanaume tano, aliangusha wanaume tano. Huyu mama ni very tough lady, na sisi tuko imani na yeye. Mimi kama mheshimiwa Fafi, dada yangu mkubwa, niko nyuma yako na tutakufa na wewe. Asante sana.
Wenzangu wameongea about relief food, wameongea about kazi yangu. Ni kusema kwa waziri, unajua nimeandika barua nyingi kuulizana chakula ukatimikia. Mimi ninasema asante sana, nimeshukuru umeanza kulaunch the program na ukachagua constituency yangu, baadhi ya constituency nyingi sana. Mimi nasema asante sana. Ya pili, mimi naomba tu, unajua Ramadhani inakuja na wakati ni ngumu sana. Hao watu ni wafugaji na wamepoteza mali yao kabisa, na wakati ya Ramadhani ni wakati ambayo ni kuomba Mungu, na hao watu wakiomba wakati ya Mungu wanaombea nchi yetu kabisa. So mimi nakuomba on behalf of my people and the people of Northern Kenya ambayo wanafunga, uwasaidie kabisa, uende extra mile kuwapatia extra food so that they will be able to fulfill their obligation to God. So asante sana kwa sababu ya wakati, mimi nataka kukukaribisha sasa. Kila mtu mkono, eh? Haya.